Mimi mganga nimekuja, nimemleta mwanangu, lakini sijamleta mwanangu peke yake, nimekuja na mimi mwenyewe pia. Sisi tuna ndugu yetu ambaye amefanikiwa, na huyo ndugu yetu anataka kuwafungulia biashara wadogo zake, lakini sisi kilichotuleta hapa mganga, nilikuwa naomba utusaidie. Kati ya hao ndugu zake, mwanangu ampe kipaumbele kwa kila kitu anachotaka kukifanya. Jambo lolote atakalokuwa analiwaza kuhusu maendeleo, basi amfikirie mwanangu Subira. Yaani mwanangu nachotaka awe na kauli pale mbele yake Toni. Na hata kama tukimuomba pesa, basi asijifikirie mara mbili kutoa, atugaie bila kufikiria. Hiko ndicho ninachokitaka. Na ikiwezekana hata amwandikishie ulisi, maana yule hana mtoto hata mmoja.
Kazi ndogo sana hiyo. Kazi ndogo sana kwangu. Nipe chungu changu.
Mizimu tulonge. Mizimu tulonge.
Je, nisikilize mama. Umekiona chungu hiki?
Nimekiona.
Ninakukabidhi chungu hiki. Utaje majina ya ndugu yako matatu yaliyo kamili.
Sawa.
Uyataje mara 7 humu. Uyataje mara ngapi?
Mara 7.
Shika chungu.
Kwa hiyo naongea kwa sauti ama?
Hiyo ni siri yako mama.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Tuonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Mama.
Abe.
Majina ya muhusika una uhakika umeyataja kiusahihi?
Ndiyo, nimetaja. Nimetaja mara 7.
Yote matatu?
Ndiyo.
Sawa. Tulonge. Nipe dawa ile.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Tuonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Nakupa dawa hii. Ukahakikishe unaweka kwenye chakula na kinywaji anachotumia ndugu yenu. Ila kabla ya kuweka, mnuie kwanza kitu unachokihitaji. Lakini jambo la kusisitiza, la muhimu na la msingi, uhakikishe hakuna mtu yoyote anaoona ukiweka dawa hii.
Sawa.
Ila mkienda kuyabananga, msirudi hapa.
Hapo kwenye kuyabananga Subira ndo anakaa na Toni, mimi sikai na Toni. Umesikiliza maelekezo kwa umakini?
Mami, nimeelewa alichokisema mtaalamu.
Sasa ukienda kuyabananga huko tutakosa mwana na maji ya moto.
Subira.
Be mtaalamu.
Kwa hiyo mimi naongea hapa, wewe umekaa kimya wakati wewe ndo unaishi na ndugu yako.
Nimekusikiliza na nimekuelewa.
Umenielewa sawa sawa?
Ndiyo, na nitajitahidi, nitakuwa makini katika hiyo.
Sawa. Nani nimkabidhi dawa hii?
Subira.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Mizimu tulonge.
Naomba tulonge.
Mizimu tulonge.
Naomba tulonge.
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 Haya, sawa, sasa mnaweza kwenda.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Muende na msigeuke nyuma. Unajua ramli ya leo sijaielewa kabisa.
Kivipi mkuu?
Unajua hili jina ambalo limetajwa hapa sijaliona kwenye ramli. Alafu isitoshe inaonekana huyu mtu ni marehemu, alishakufa.
Sasa mbona unawapa dawa?
Sasa unajua siwezi kuacha hela. Nimewapa majivu mimi nakupambana nayo.